Je, unajua ni nini unachotakiwa kufanya unapotaka kuingia katika mahusiano mapya? Inawezekana kuna makosa mengi umeyafanya bila kujijua na yanakugharimu mpaka leo hii. Kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikupe siri 5 ambazo unatakiwa uzijue pindi unapotaka kuingia kwenye mahusiano mapya. Karibu. Jambo la kwanza, unatakiwa ujue wewe upoje. Unapotaka kuingia kwenye penzi jipya, ni muhimu kwanza ujitambue wewe upoje, ili iwe rahisi kujua unayemtaka anatakiwa awe vipi. Unatakiwa ujikubali jinsi ulivyo. Usipende kuigiza tabia au kujilazimisha tabia ambayo si yako ili tu uweze kuendana na mtu fulani. Kuwa huru, ishi wewe kama wewe na utampata ambaye atakubaliana na wewe jinsi ulivyo. Kwa mfano, kuna sehemu moja niliona kuna mtu anafundisha watu wasiwe na sura ya ukauzo, kwamba eti ukiwa serious sana unaweza usimpate mpenzi. Hapana, hiyo si sahihi. Usije kujilinganisha na mtu ukasema kwa kuwa fulani ni muongeaji sana ndio maana kapata mpenzi, basi ngoja na mimi nianze kujifunza kuwa muongeaji. Hapana, wewe tulia hivyo hivyo na ukauzo wako, tulia hivyo hivyo na userious wako. Yupo mtu ambaye atakuja kukupenda hivyo hivyo na ukauzo wako. Yupo mtu ambaye atakupenda hivyo hivyo na uongeaji wako. Kuigiza tabia ambayo si yako kutakuja kukukosti baadaye, kwa sababu baadaye tabia yako halisi itaanza kuonekana. Sasa unakuta mwenzio kakupendea ucheshi na uchangamfu wako, ila kumbe wewe haupo hivyo, ulikuwa kwenye maigizo. Unafikiri hapo nini kitatokea? Kwa hiyo unapaswa ujijue ulivyo na uishi uhalisia wako, ili atakayekuja kukupenda akupende jinsi ulivyo. Kitu cha pili ni kujua historia yake. Hili ni jambo la kwanza kabisa la kulizingatia kabla ya kuzama penzini. Chunguza historia yake katika mapenzi. Hapa unatakiwa ujue, je, ni mume wa mtu? Je, ameachana na mpenzi wake wa zamani, yani nikimaanisha ex na kadhalika. Unatakiwa ujue historia yake yeye mwenyewe kwa ujumla. Hapa namaanisha ujue miaka yake, ujue mwezi, tarehe ikiwezekana, pia ujue familia yake na asili yao. Hapa Kitanzania zaidi tunamaanisha kabila lao, mila na desturi zao. Hii itakusaidia sana kujua upo na mtu wa namna gani na unaingia kwenye mahusiano na mtu wa namna gani, na itakupa mwanga wa kuweza kuyakabili baadhi ya mambo hapo mbeleni. Pia kuna baadhi ya mambo hayatakuwa na mshangao sana kwako kwa sababu tayari ulishayajua hapo mwanzoni. Hivyo itapunguza kuleta mshtuko na taharuki huko mbeleni. Jambo la tatu, wajue marafiki zake. Kuna msemo unasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kuwa tabia walizonazo marafiki wa mpenzi wako zinafanana na mpenzi wako, japo hii huwa si mara zote. Kwa mfano, kama marafiki wa mpenzi wako mtarajiwa ni walevi au wanapenda kwenda klabu, basi kuna uwezekano mkubwa hata mpenzi wako naye anapendelea mambo hayo, ingawa kwa muda huo ulionao hakuoneshi. Kama wanatofautiana katika hobi zao, basi ni wazi kuwa hata huo urafiki usingekuwepo. Pia unatakiwa kuangalia mitazamo ya marafiki zake na mawazo walionayo. Inawezekana kwa asilimia kubwa wanafanana mitazamo, hivyo ukipay attention utaweza kugundua mpenzi wako mtarajiwa yupo vipi. Jambo la nne, chunguza tabia zake. Hapa najua wengi mtasema, oh, tabia ya mtu haichunguziki, mara wengi huwa wanaigiza. Sasa kwa taarifa yako, tabia ya mtu inajulikana tu hata akijifanya kuigiza vipi. Cha msingi inatakiwa uwe na ujuzi wa kumsoma mtu. Kama mtakumbuka, kuna somo nyuma nilifundisha namna ya kumsoma mtu.
Ili uijue tabia ya mtu, kwanza unatakiwa ujenge urafiki naye. Watafiti wamegundua kwamba ni ngumu sana marafiki kudanganyana, lakini ni rahisi sana wapenzi kudanganyana na kufichana baadhi ya mambo. Pia unatakiwa kupay attention katika mambo madogo madogo kuliko yale makubwa, kwani wengi wanaoigiza tabia hushindwa kuigiza katika vitu vidogo vidogo. Hivyo zingatia sana vitu vidogo. Kama haoni tabu kukudanganya katika vitu vidogo, basi ipo siku atakuja kukudanganya katika mambo makubwa. Kama ni mwepesi kukasirika katika vitu vidogo, basi jua hata katika mambo makubwa ataweza kuwaka hasira na kuchukua hatua kubwa kama vile kukupiga. Jambo la mwisho, anza na urafiki. Watafiti wanasema uhusiano ambao umeanza na urafiki huwa ni ngumu sana kuvunjika na huwa na furaha sana hapo baadaye. Hivyo unapotaka kuanza mahusiano mapya, hakikisha kwanza mnakuwa marafiki. Epuka kujiingiza kwenye mahusiano kwa kukurupuka bila hata kumzoea wala kumjua unayetaka kuwa naye, kwani hii itapelekea kuchokana kwa haraka sana. Pia hamtaweza kusomana vizuri, yaani kila kitu kwenu kitakuwa ni kama surprise. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi sana watu wanaishi kiajabu ajabu. Unakuta mtu wameoana wana miaka 10, lakini unakuta eti mwanamke anamwogopa mume wake. Sasa unajiuliza hawa watu wamejuana vipi? Ina maana walianzaanzaje mpaka ifikie hatua umekaa na mtu miaka 10 alafu unamuogopa kama babako? Hapana, hiyo si sahihi. Inatakiwa muanze na urafiki, ujue kwamba huyu anapenda hiki, hiki hapendi. Ukimfanyia huyu hiki atachukia, ukimfanyia hiki atafurahi. Ndivyo inavyotakiwa. Pia urafiki unawasaidia kuweza kujitathmini kwamba je, mtu huyu baadaye nitawezana naye? Naamini ukiyazingatia hayo inaweza kukusaidia unapoanzisha mahusiano yako na kuweza kuepuka makosa ambayo wengi wamekuwa wakiyafanya na yanawakosti katika maisha yao yote. Kwa mengi zaidi usisahau kusubscribe ili uwe unaendelea kupata video zetu na kujifunza mambo mapya zaidi. Somo linalofuata nitaongelea kuhusu mahusiano ya mbali. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi juu ya mahusiano ya mbali. Je, ni namna gani ya kudumisha, kuboresha na kuimarisha mahusiano ya mbali? Usikose video inayofuata. Kaa hapa hapa IPM Channel na usisahau kusubscribe, kwani usipofanya hivyo utapitwa na video zetu.